Ni Yesu aliyeingia katika sinagogi. Sinagogi kwa mujibu wa Uislamu ni msikiti.
Hapana, usiwekelee Waislamu.
Kuna Muislamu fulani aliniambia sinagogi ni msikiti.
Tulia. Namkatiza kwa sababu goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo, kidogo, hebu sasa wewe usituwekelee kitu kabla tujasema.
Nasema sinagogi ni msikiti. Sawa. Waislamu na kina nani huingia nini sinagogi? Sawa. Sinagogi ni kina nani huingia msikitini?
Tulia, tulia, hebu kaa hapa, hebu kaa, ni mimi unaongea na mimi.
Kina nani huingia?
Wewe umetuambia Waislamu wanasema sinagogi ni msikiti. Hapo mi nakataa. Kinachosema sinagogi ni msikiti ni Biblia, si Waislamu. Msomee Biblia, ndio inasema, sio Waislamu wanasema. Ndio nilikuwa nakukosoa. So usiwekelee Waislamu kitu ya bure.
Alikuwa anakurekebisha tu.
Kinachosema sinagogi ni msikiti ni Biblia, sio sisi.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Hey. So inayosema, ngoja, inayosema sinagogi ni msikiti ni Biblia, si Waislamu. Hapo ndio nimekukosoa. So ukubali Biblia ndio inasema sinagogi ni msikiti, si Waislamu. Waislamu wanasoma tu.
Sasa Waislamu tuchanganye. Ukienda katika muhadhara mwingine, Waislamu husema sinagogi ni msikiti. Pia eh?
Wametoa wapi? Wametoa wapi Waislamu sinagogi msikiti?
Hilo sasa ndilo swali hilo.
Mimi nakwambia ndio nawauliza hivi, ndio nakuuliza hivi.
Uulize Waislamu wenzako. Kwa hiyo Waislamu wenzako ni wanafiki, waongea uongo.
Huyu kaka ndio hajanielewa labda. Kile kinachosema sinagogi ni msikiti ni Biblia, si Waislamu. Waislamu wanaquote kwa Biblia. So Biblia ndio imeeleza Waislamu sinagogi ni msikiti. So Waislamu wako right kwa sababu wanaquote kwa Biblia. So Biblia ndio inatangaza sinagogi ni msikiti. Hoja yako ni gani? Biblia ndio inasema sinagogi msikiti. Shida yako iko wapi sasa?
Shida yangu ni kwamba walimshika katika sinagogi wakataka kumuua, na wale waliokuwa katika sinagogi ni Waislamu
Asante sana. So wewe umefanya vizuri. So Yesu alikuwa akienda kwa msikiti.
kwa msikiti.
Asante sana, ubarikiwe sana. So Yesu maisha yake hajaienda kanisa.
Kanisa limeanza Yesu akishapaa,
Asante sana. Ako kaa ako vizuri. Anatuambia kanisa imekuja nyuma wakati Yesu ameenda. Yesu maisha yake yote alikuwa akienda msikitini.
na aliamurisha
Tulia, tulia, twende polepole. Umesoma 4:20 na ngapi?
4:28
4:28. Alitolewa nje ya msikiti.
ya msikiti
Enda hiyo 4:44. Wacha 28, enda chini yake kama alienda kwa msikiti ingine.
Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Hey. So wakati alifukuzwa kwa ile msikiti moja, na haijasema alifukuzwa kwa msikiti, alitolewa nje ya mji, alienda kwa misikiti ya Galilaya.
Ya Galilaya,
Asante. So Yesu mahubiri yake alikuwa akihubiri kwa misikiti,
kwa misikiti
lakini mahubiri yake hajaihubiri kwa kanisa.
kanisa.
Asanti, asanti, umefanya vizuri, kwa sababu ningesema mimi mngenichukia. Asanti sana. Na Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. So tabia ya Yesu alikuwa akienda wapi? 4:16. Tusikie pole pole tu.
4:16 inasema kaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asanti. Hey. Kumbe desturi ya Yesu, Wakamba wanasema ketheo chamo kamba, sijui kwenu wanahitaji, yani tabia
Umuima
umwima. Sasa umwima ya Yesu alikuwa akienda kwa msikiti.
kwa msikiti.
Hebu mpe dini yake itakuwa gani?
Na uwe pia.
Na uwe fair. Wewe ukiona mtu tabia yake, ketheo chake, umwima wake ni kwenda kwa msikiti, atakuwa dini gani? Uwe fair wala usione aibu.
Umesema niwe fair.
Atakuwa dini gani?
Mimi nikiwa Mkristo na niingie msikitini nitakuwa na hatia?
Ikiwa desturi yako ni kwenda msikitini, wewe itakuwa ni Muislamu, si Mkristo. Lakini ukiingia siku moja utakuwa Muislamu. Lakini hapa tumeambiwa kawaida yake ni kuenda kwa msikiti. Sio tabia yako ikiwa kila wakati tunakuona msikitini, tutajua wewe ni Muislamu. Hata Wakristo wale wako surrounding watasema huyu anaendanga msikitini ni Muislamu. Hata ukipata shida Wakristo watasema huyu, lakini tunamjua anaendanga kila wakati msikitini ni Muislamu. So Yesu kawaida yake anaenda msikitini, kilio chake ni kwenda msikitini, atakuwa dini gani?
Sawa, alikuwa Muislamu.
Asante sana, ubarikiwe sana. Kama Yesu ni Muislamu, wewe unafanya nini kwa Ukristo?
Sasa swali ni mbona katika ule msikiti wa kwanza alitaka kuuawa kama Waislamu wako fair?
Kabisa ni mzuri, haina shida. Kama kuna asante.
Ni Yesu aliyeingia